Kenya's long-standing partnership with the United States. Kikuyu market traders are facing a tug of war with modernization. While they back Kiambu County's plan to build new trading terminals, a design flaw is causing a revolt. Traders claim the lead engineer's plan to seal the main entrance will kill their visibility and block foot traffic. They are calling on Governor Kimani Wamatangi to intervene and provide a permanent solution.
Lakini engineer aliacha hii mwanya. County government ya hii Kiambu, so hiyo is a modern kiosk yenye walijenga.
Tumeamkia leo tumepata contractor amejenga stairs hapa, na tulikuwa tumekubaliana na Mr. MM na wale watu wanajenga hizi modern kiosk, tukasema sisi hatuna shida na modern kiosk kwa sababu hiyo ni maendeleo analeta, na tukiwa wengi mahali kuna watu wengi kuna kuaga na pesa. So sisi shida yetu ni hiyo gate iwachwe hivyo, wawache kuweka hizo stairs wanaweka, ati sisi tuwe tunapita chini, kwa sababu kutapata giza na kutakuwa maybe na insecurity na watu wengi hawatajua kwamba kuna soko.
Wamama wazee hawawezi toka na hii gate, hawawezi kuinterrupt na hii gate sababu ya magari manini hivyo. Wamama wetu wanapitianga hii. Sisi wote tukipata shida wote ni wapi? Ni hapa. So hatuna shida na hiyo manyumba, lakini shida yetu ni gate, hivyo tu.
Na tunaomba ya kwamba gavana aweze kutusaidia, kwa maana tumekuwa tukilalamika na hatuoni mtu wa kutusaidia, kwa maana kuna kajia hapa kwa watu kuingia soko kutoka stage, na hiyo kajia tunasikia inataka kuwekelewa nyumba juu hizi za modern kiosk, na watu wa soko wamekataa.
Well, foot traffic is important for the market. I hope they find a solution. Now, let's talk agriculture.